Mafanikio ya TEMESA katika miaka minne ya serikali ya awamu ya tano ambayo ni mwaka 2000, kuanzia mwaka 2015 16 hadi 2019 20, serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Magufuli, mnafahamu Joseph Pombe Magufuli. Na sisi pia nianze kwa vivuko, muone ambapo na sisi tunaunga mkono juhudi zake. Wakala unaendelea kuboresha na kusimamia uendeshaji wa vivuko vya serikali nchini kwa kuendelea kuongeza idadi ya vivuko. Tulikuwa na vivuko 13 wakati wakala unaanzishwa. Tunapozungumza vivuko viko 30. Hili ni ongezeko la asilimia 131. Na ongezeko lenyewe ni vivuko 17. Kwa sasa TEMESA inatekeleza mpango mkakati wake tangu kuanzishwa ambao umeanza mwaka 2016-17 na utaishia mwaka 2021. Katika mpango huu tulikuwa na ununuzi wa vivuko. Ni katika kipindi ninachokizungumza hicho. Kuna vivuko vipya vitatu vikubwa ambavyo vinafanya kazi, wote mnafahamu. Pale Dar es Salaam tuna kivuko cha MV Kazi kilijengwa katika kipindi hiki ambacho kina uwezo wa kubeba abiria 800, magari 22 na kina uwezo pia wa kubeba jumla tani 250. Halafu tuna kivuko cha MV Mwanza ambacho kiko Kigongo Busisi Mwanza. Hiki kivuko kikubwa tu ambacho kinabeba watu 1000 na magari 22, na hiki kimekamilika mwaka jana tu mwezi wa 8. Na pia kuna kivuko pia cha MV Tanga kule Pangani, nacho kilikamilika, ni kivuko cha tani 50, abiria 100, magari 6. Na ujenzi wa vivuko vyote hivyo kwa pamoja umegharimu jumla bilioni 20.22. Vivuko vyote hivyo vitatu. Mpaka mwaka 2012 ununuzi wa vivuko ulikuwa unafanywa na yani ilikuwa inafanywa na wizarani, yani wizara ya ujenzi ilikuwa inafanya huko. Lakini kuanzia mwaka 2012 na kuja huku tulipaka sasa ilibadilishwa kama vivuko vitanunuliwa na TEMESA. Sasa tulipoanza kununua tulikuwa na wazabuni wa nje, lakini tukaja kuona kwamba hapa nchini tumeanza kuwa na kampuni za kizalendo ambazo zinaweza kujenga vivuko. Tuna kampuni ya Songoro Marine Transport ya Mwanza. Ilianza taratibu kujenga vivuko kidogo kidogo, lakini sasa hivi almost inajenga vivuko 100% hapa hapa nchini. Ni jambo la kumshukuru sana. Maana yake nini? Hii pesa sasa hivi anasaini mkataba katika gharama mbili hizo taja hizi, anasaini in foreign na anasaini zingine local, maelekezo ya hazina kwamba pesa ambayo inakwenda nje ni ile tu ya vitu ambavyo hatuwezi kutengeneza hapa nchini, kama engine, propeller, sijui navigation, marada yale ndio anaosaini. Hizi local hapa hapa. Local kwa maana kama nini, kama mbao, leba. Kwa hiyo unakuta kwamba fedha nyingi sasa inabaki hapa. Unakuta foreign inaweza kwenda percent labda 20 30, lakini 70 80 inabaki hapa nchini. Ni maelekezo local content, watu wa hapa wafaidike, mama ntilie kwenye eneo la ujenzi wa kivuko. Kwa hiyo sasa hivi vivuko vinajengwa na kampuni ya Songoro Marine Transport nilivyovitaja vyote vinne. Lakini niwe wazi, sio kwamba tunawanyima fursa makusudi wale watu wa nje. Tunatangaza tenda hizi kimataifa, international competitive bidding. Kinachowatoa huyu Songoro Marine Transport, ana watumishi wako hapa nchini, ana eneo la kufanyia kazi hapa na eneo na umeme na nini, yeye mwenyewe. Mtu wa nje hawezi kushindana naye kwa sababu gharama zake zitakuwa juu tu. Alete watu toka Ulaya, alete na nini na posho zao, wajua wazungu wanajilipa posho kubwa sana, hawezi kucompete. Na ndio maana unakuta vivuko vilivyojengwa nyuma ya hapo vilikuwa na gharama kubwa sana. Hivi vilivyojengwa sasa na kampuni ya nini ni bei poa, yani sio poa kwa maana kwamba ni labda ni standard poor quality. Mtaona sasa huyu bwana amekuja vizuri, ni mzawa na tunaendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pesa isiende nje sana, ibaki hapa hapa, Watanzania ndio wafaidi. Kama ni ajira ni hapa hapa.
Akikupa kwa mfano ajira, tunaita ile multiplier effect yake. Akifanya mzao wa hapa, mama ntilie atafaidi hela zile, mafundi yule ni wa hapa hapa, halafu na hawa nani wanaouza vifaa madukani, si nini, vibalbu, viscrew, hela zinatawanyika hapa hapa. Na miradi ya barabara imeelekezwa hivyo hivyo kwenye kila gharama ya mradi wa maendeleo hasa wa barabara imeelekezwa 30% iende kwa wazao. Yaani kama kuna kampuni ya kufagia apewe mzao, kama kuna kampuni ya kupaka rangi wapewe wazao. Ni jambo zuri, itabadilisha sana hata hali za wananchi. Kama kule Mbeya kwa mfano, ziko meli sasa, sisi ni vivuko sio? Hizi ni nusu, naweza kusema ni nusu meli na nusu kwa sababu zina mjengo. Mngeona kuna mjengo kule nyuma kama basi hivi, yani wanaingia watu wanakaa ndani na TV kama tulivyokaa hivi. Kule mbele yetu kuna magari 10. Ndio mjengo unaojengwa sasa hivi kwa Mafia, Bugorora Ukara, na hizo alizojenga kule Itungi Port kwa mfano, zile alizojenga meli za TPA, umeziona meli kubwa za watu 2000. Mjengo ni huu, kule wanaita feri, lakini nikikuonyesha picha ya feri ya kwangu unayozungumza hapa na ile ya kule hamna tofauti. MV Kazi iligharimu bilioni 7, bilioni 7.3, na cha Mwanza bilioni 8.9, na kile cha Tanga bilioni 4.02. Ukiada hapo utapata hiyo nayozungumza. Fedha hii yote ndugu zangu imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mfadhili, ni sisi wenyewe tumegharimia hizo pesa. Ujenzi wa vivuko vyote hivyo vimeongeza kwanza ufanisi wa maeneo yale, umepunguza malalamiko ya wananchi, lakini pia unaendana na kasi ya ukuaji wa population ya nchi na zile kazi za kibiashara zilizofanyika maeneo hayo. Lakini pia kwa muda huo huo tulinunua boti 5. Boti hizi ni za huduma mbalimbali za dharura hasa. Iko moja iko Mtwara inaitwa MV Tangazo kule Kilambo na Moto, iko MV Kuchele ambayo iko Msanga Mkuu pale Mtwara, mjini Mtwara, MV Mkongo iko pale Utete inafanya kazi, na MV Bweni ambayo iko Pangani. Hizi ni boti ndogo ndogo za fiber. Tuliziweka hizi ili kuongeza usalama wa kazi zetu za vivuko. Lakini pia iko boti nyingine saa 3. Hii ni rescue boat actually, nayo iko Mwanza. Sasa hivi iko kule Ukara kulikotokea ajali, inafanya kazi sambamba na vile vivuko vingine mpaka hapo kivuko kipya kitakapokuwa kimekamilika. Boti hizi zote kwa pamoja zimegharimu shilingi milioni 415 kwa zote, na pesa hii yote imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunapozungumza katika awamu hii kuna vivuko vinavyoendelea vya muhimu sana, pengine hata kuliko nilivyotaja kule, ambavyo vinaendelea kujengwa vinne. Cha kwanza ni kivuko cha Nyamisati Mafia. Hapakuweko kivuko toka sijui miaka gani, labda tangu kisiwa kilivyoundwa. Hiki kivuko kinajengwa na kitakamilika mwaka ujao mwezi wa pili na kitagharimu bilioni 5.3. Lakini kuna kivuko kingine Bugorora Ukara, kule tunapeleka sasa kivuko kingine badala ya kile kilichozama MV Nyerere, ambacho nacho kiko katika hatua nzuri tu, mwezi wa pili nacho kinakamilika, kitagharimu bilioni 4.2. Lakini kiko kivuko kingine cha Chato Nkome nacho kikubwa tu, nacho kitagharimu bilioni 3.1, kinafanya kati ya Chato kinakuja mpaka Nkome. Lakini kiko kivuko kingine ambacho almost hiki kimekamilika, wiki ijayo tu kinaingia majini, cha Kayenze Base ambacho kimegharimu bilioni 2.7. Kivuko kiko kati ya Kayenze na kisiwa cha Base, lakini ni kivuko kipya hakikuwepo. Kwa hiyo utakuta kwamba vikikamilika vyote hivi, TEMESA itakuwa inaendesha vivuko sasa 34. Increment inazidi kwenda juu tu, unaona upande wa vivuko. Na ujenzi wa vivuko vyote hivi in total kama nilivyosema umegharimu bilioni 15.3. Pesa hii imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na fedha yote ambayo ilipangwa kwa bajeti ya mwaka huu, napenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano, imezitoa pesa zote katika kota ya kwanza. Huwa zinatoka katika kota tofauti tofauti. Lakini kwa maana hiyo kwamba vivuko hivi vikamilika vikahudumia wananchi, serikali imetoa pesa zote karibu bilioni 9.2 ambazo tayari ndio Kuhudumia hii miradi minne niliyoitaja hii. Lakini pia huwezi kuwa na vivuko miaka yote vikao vizima, si ndio? Inabidi ukarabati. Tuna miradi pia katika kipindi hiki cha ukarabati wa vivuko. Kuna ukarabati uliokamilika. Kwa mfano tuna vivuko viwili vimekamilika kabisa. MV Pangani tu. Hiki kilikuwa kivuko ambacho kilikuwa Pangani, nimetaja Tanga, MV Tanga kilikwenda Pangani. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na kivuko kinaitwa Pangani tu. Hiki kivuko kiliamuliwa kihamishiwe Lindi. Eneo linaitwa Lindi Kitunda. Kwa hiyo kilihamishwa toka mwaka wa fedha uliopita baada ya kukamilika, lakini katika kipindi hiki hiki kikao kimekamilika na kikahamishwa kwa njia ya bahari, kwa sababu kivuko hakihamishwi kwenye lori au kwenye lobed, kinahamishwa kwa kutembea. Kilikwenda chenyewe mpaka Lindi. Tumeanzisha kivuko pale kinaitwa Lindi Kitunda, mjini kabisa Lindi, wanaotoka Lindi, na kinafanya vizuri, kinazidi kuimarika. Lakini pia pale pale Utete Mkongo kulikuwa na kivuko ambacho miaka mingi waandishi wa habari mlikuwa mnahoji mbona hakifanyi kazi. Kilikuwa hakifanyi kazi kwa sababu kilikuwa kikubwa na ule mto ulikuwa umekauka. Kilikuwa kinafanya kwa muda, maji kauka, kinakaa. Kilihamishwa kikivuko, kilikuwa kinaitwa MV Utete. Sasa hivi ndio kimekwenda kuitwa Pangani tu. Tunapozungumza sasa hivi kinafanywa majaribio. Kwa hiyo kutakuwa na vivuko vingapi? Viwili tena vinarudi pale pale kule Pangani. Kutakuwa na MV Tanga na MV Pangani tu. Hivi vimekamilika. Lakini pia kwa Dar es Salaam nimetaja kivuko cha MV Kazi kilikuja kama kipya pale. Lakini kulikuwa na vivuko vingine already vinafanya kazi kama MV Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni iko kwenye ukarabati. Tuna karabati na serikali imetoa hela yote ya kununua injini mpya, zote zimeshafika. Sasa tunafunga injini mpya 4. Vile vya Dar es Salaam vinatumia injini 4, 4 4, sio injini 2. Lakini kule Mwanza kuna kivuko cha MV Sengerema pale Kigongo Busisi. Tulipeleka kivuko kikubwa, nimetaja hapa MV, ilikuwa MV Misungwi, halafu ikaja MV Mwanza. Vinafanana fanana ukubwa. Lakini hii Sengerema nayo ilikuwa ni kubwa iliyokuwepo pale, nayo iko kwenye matengenezo. Iko kwenye hatua za kuwekwa injini mpya. Na MV Misungwi yenyewe inatembea huku inafanyiwa ukarabati. Ukarabati haujalishi whether kivuko kinafanya kazi au kimesimama. Unaweza ukafanya matengenezo hata wakati kinafanya kazi. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiendelea kutoa fedha za ukarabati na ununuzi wa vivuko. Hii ni kuonyesha, kusababisha kwamba vivuko hivi viwe salama na vifanye kazi kwa muda mrefu zaidi. Vivuko huwa vinaishi miaka mingi sana, hasa vile vya kwenye maji baridi. Kinapojengwa matarajio huwa ni zaidi ya miaka 50. Injini itaharibika, lakini kivuko kwa maana ile structure huwa haiharibiki kwenye maji ya baridi. Kwenye maji chumvi kuna changamoto kidogo. Lazima ukitoe mara nyingi ili kiweze kute. Kwa hiyo fedha za ukarabati zote zinatolewa na serikali. Kwa maana kwamba TEMESA huwa tunapata ruzuku kwa upande wa ukarabati na ununuzi wa vivuko, lakini kwenye uendeshaji tunaendesha kwa mapato yetu wenyewe. Na kuna vivuko vingine sasa ambavyo tumepanga kuvikarabati katika awamu hii kabla hata haijaisha. Tutakuwa na karabati kivuko cha Kome, Musoma, vile vinavyotembea sasa kidogo. Huu ni mpango tu, MV Ujenzi, MV Tegemeo, MV Mara, MV Kiu na MV Kilombero. Tunajaribu sana kushirikiana na watu wa TASAC. TASAC ni shirika la wakala wa meli ambalo linashughulika na vitu vingi pamoja na ukaguzi wa vyombo vya majini. Tunakaguliwa na TASAC ili kuonyesha usalama wa vivuko. Kwa hiyo huwezi wewe ukajikagua mwenyewe. Tunakaguliwa pia na TASAC na mambo ambayo tunashauriwa kuboresha. Kwa hili ni jambo zuri sana, lakini na pia sisi baada ya ile ajali tulijiongeza sana. Tumeanzisha vikundi viwili vya ukaguzi na matengenezo ya vivuko. Kama tunasema ni task force nini kwa Kiswahili ni nini? Kikosi kazi, vikosi kazi viwili. Kimoja kiko Mwanza, kimoja kiko Dar es Salaam. Maana yake kwamba hivi havina ratiba. Vyenyewe vinazungukia kwa kushtukiza. Na imenisaidia sana kuona kwamba sasa hivi vivuko kama mnavyoona, tumetuliza kelele nyingi sana. Hata pale Magogoni mnaona kwamba hakuna kelele nyingi. Imebaki tu sasa kuboreshaji wa mifumo na sasa hivi tunaandaa mfumo mwingine ambao utadhibiti, ukiboresha, unajua kunakuja kwenye lengo, eneo la sasa la uboreshaji wa usalama na mazingira ya vivuko. Tunaandaa mfumo wa kielektroniki wa kitehama, Ferry Management Information System. Huu mfumo huu unaandaliwa pamoja na wizara na utafadhiliwa na mfuko wa Road Fund. Feri zitaingizwa kwenye mfumo huu ambapo zitafungiwa CCTV camera, Tayari Magogoni na feri zingine zimeshafungiwa kamera, lakini itakuwa itaunganishwa sasa mfumo mkubwa, tutakuwa na uwezo wa kuziona kwanza feri remotely, hata kama hapo unaziona zinavyofanya kazi, na utaona nani anafanya vizuri, nani anafanya vibaya. Lakini pia kutakuwa na uwezeshwaji wa vivuko vyenyewe kuonekana kama kime overload, yani kimezidisha mzigo au kimezidisha magari kwa mfano. Kwa hiyo kutakuwa na electronic ferry counter, passenger counter. Watahesabiwa abiria wanaoingia mle ndani kulingana na ukubwa wa kivuko. Kama ni abiria 800 kama ilivyotaja kule, basi ile system itakuwa logic, itakuwa na uwezo wa kubaini kwamba wameingia watu 800 au 1000, wakizidi kivuko kiondoke. Kwa hiyo mfumo utakuwa ni mzuri sana. Tunajaribu kubadilika kuendana na hali halisi ya kitehama. Kwa hiyo sasa mambo ambayo yanafanyika sambamba na hayo katika kuboresha usalama, moja ni kutoa elimu kwa watumiaji kwanza wa vivuko kabla ya kuanza safari. Tuna TV ambazo tumeziweka mle, wanatangaziwa sasa, vaeni namna ya kuvaa, yani life jacket, labda maboya ya usalama, yale vifaa vyote vya usalama tunapitisha kwenye TV, vinaonekana kwenye vivuko vyetu vingi viko hivyo, hata vile video kama Pangani utaiona ipo tu. Lakini pia kama nilivyosema, matengenezo ni muhimu. Tunafanya matengenezo ya kinga mara kwa mara kwa vivuko sasa hivi. Nimetaja vile vikosi kazi. Hiyo ni mbali na wale mafundi wanaokuwa kwenye vivuko pale. Hawa wanazunguka, lakini kuna wale wanaovikagua na wanaotumia kila siku. Lakini pia tunatoa mafunzo ya mara kwa mara kwa watumishi wa vivuko, hasa jinsi ya kutumia vivuko, usimamiaji na eneo lingine la uzamiaji, diving. Pale Magogoni tuna mara nyingi tunapata matatizo ya kuchafua, yaani kuchafua mifumo ile ya uendeshaji. Nyuma kwa kulikuwa na mifuko ya plastiki na sagaa, kamba za nanga za mamitumbwi na nini. Sasa usipokuwa na diver, ikinasa engine kule, lazima mtu adive. Sasa lazima ufanye training, hao watu tunafanyia training. Kwa hiyo hao wanatusaidia sana. Lakini pia kama nilivyosema, tumefunga CCTV camera. Hii inaongeza uwezo wa mkuu wa kivuko kuweza kuona ni nini kinachofanyika kule kwenye vivuko. Na niseme moja, hili la ufungaji wa kamera limetusaidia sana kwenye eneo la mafuta. Tumeshakamata watu wanaoiba mafuta kule kwa kamera. Mtu anatoka na kadumu, kamera ina record. Anakuja kuwekwa mezani, wewe sio fulani, ulikuwa umebeba nini mafuta, anaondokea hapo hapo. Kwa hiyo tunaondoa vitu ambavyo vilikuwa tuweze kuviona, sasa tunaweza kuviona. Lakini pia hata upangaji wa magari, unaweza kumuona baharia kwamba feri huu mzigo haukupangwa vizuri, labda ameweka gari moja limelalia upande mmoja zaidi kuliko. Kwa hiyo haya yote utaona kwamba yamesaidia sana, na reaction ya watu, yani kwamba yale maoni ya watu wanasema kwa kweli sasa hivi hali ya vivuko inaboreka vizuri sana. Kwenye vivuko naona niishie hapo, nije sasa kwenye kazi nyingine sasa ya muhimu, hii ya matengenezo ya magari ya serikali. Tunaboreshaje karakana kwa kipindi hiki? Kama nilivyosema, karakana ziko 26 mikoa yote Tanzania bara, lakini kwa sababu kama tunavyojua mtawanyiko wa karakana nimesema ni mkubwa, unakuta wilaya iko kilomita 300. Nianzie hapo kwanza, kilomita 300 na inakuja kwenye mji mkuu wa mkoa kama hapa Dodoma. Sasa kilomita 300 gari mbovu inakuja kufuata service. Kwenda kurudi kilomita 700. Na hizo unazitoa kwenye, unapofanya service huwa unaandikiwa service tag ile kaka kwamba utafanya service nyingine baada ya kilomita 1000. Sasa kama ni kilomita 1000 ndio unarudi kwenye service nyingine, inabidi utoe zile ambazo umetembea kwenda kurudi, sio? Kwa hiyo unabaki na kilomita kidogo sana. Sasa tumeliona hilo. Maboresho ambayo yanafanyika katika awamu hii sasa, tumeanza kufungua karakana za wilaya, na ninavyozungumza sasa hivi karakana ya Ifakara inafanya kazi tayari, tumeshafungua kule Ifakara. Kwa hiyo zile wilaya za mbali kama Malinyi wapi huko wanakuja pale. Lakini tunapozungumza sasa hivi ninapozungumza, karakana ya wilaya ya Kahama inakamilika wiki ijayo na tunapeleka vifaa. Lakini ziko karakana zingine za wilaya kama Nanyumbu ziko mbali sana. Na tunakwenda kwa mwongozo pia wa ushauri wa kamati ya Bunge ya miundombinu. Kwa sababu pia huwa inatoa ushauri, nashukuru sana, huwa inatu guide, inatuelekeza kama pelekeni na mahali fulani. Kwa hiyo lengo hasa ni kusogeza huduma hii karibu na watumiaji hasa wilayani. Na gharama tulizotumia kwa mfano hii ya Ya Ifakara haikuzidi milioni 40, haikuzidi. Kwa hiyo na hizo zinazofuata tutaendelea nazo. Lakini pia tumezindua na taratibu mpya kabisa ambayo haijawahi kuwepo. Tunaanza kutoa huduma kwa kutumia mobile workshop. Nafikiri wiki chache zilizopita mliona naibu waziri Mheshimiwa Kwandikwa alizindua mobile workshop moja ya TEMESA. Hii ni moja, lakini zinakuja sita. Na hela nimeshapewa na serikali milioni 400 na kitu kununua mobile workshop sita. Naishukuru sana serikali sasa imeamua kuisaidia TEMESA na mtaona itabadilika sana. Hizi mobile workshop zitapangwa katika kanda. Hii niliyoitaja ambayo tayari imekamilika inakabidhiwa itakuwa pale MT Depot, lakini itahudumia wilaya ya Bagamoyo, Rufiji. Mnajua zilivyokaa wilaya, mnajua watu wa Dar es Salaam, Rufiji ni mbali. Sasa gari inatoka Rufiji kwenda kumwaga oili MT Depot. No. Sisi tutawafuata huko huko. Itakwenda Rufiji kwa tarehe ambazo watapangiwa. Itakwenda Bagamoyo, itakwenda wilaya zingine, Mkuranga huko na wapi. Itasaidia sana. Lakini pia karakana hizi pia tulizonazo kwa sasa, hata ukienda hii hapa Dodoma, jaribu kufika mtaona eneo lote la kufanyia kazi limefungwa CCTV camera. Ilikuwa ni agizo. Zimeshafungwa CCTV camera. Fundi anapofanya kazi anaonekana, akilala anaonekana, akiiba kipuri anaonekana. Kwa hiyo yote haya sio kwamba tunadhihirisha wazi kulikuwa na wizi sana kwenye karakana. Hii inatusaidia tu kwamba at least tufanye kazi kwa uwazi, ile transparency, kwa uwazi. Fundi anapochukua kipuri aonekana anakwenda kuifunga kwenye gari gani na anayefanya ni nani. Kwa hiyo hivi ni moja ya maboresho ambayo tunayo. Lakini hata hivyo wakala tayari uko katika mpango wa kusogeza, nimesema kusogeza ya katika wilaya zifuatazo: Kahama, Same na Simanjiro, mbali na Nanyumbu ambayo nimetaja, lakini wilaya hizo tutazifikia tu. Changamoto nyingine tuliyokuwa nayo hasa kwenye upande wa vipuri vya magari. Tumeanza kununua vipuri kwa pamoja, bulk procurement, yani gari linapofika sio ndio unakwenda kutafuta. Yani mgeni anaingia leo ndio unaanza kufukuza kuku. Kumbe kuku litakiwa wafuge uwe nao pale, si ndio? Ni simple nani. Kwa hiyo sisi tutakuwa na vipuri sasa, hata ukienda hapo stock ipo na ziko karakana sasa hivi zita stock za vipuri milioni 100 kama Tanga ina milioni 100. Yani viko kwenye stock. Karakana kama ya Dodoma hapa wako wana stock ya zaidi ya milioni 70. Sasa na karakana zote tunataka ziwe hivyo. Maana yake nini? Gari ikiingia kama ni ya service, nusu saa imeshamwaga oili, imefungwa filter, kama haina matengenezo mengine inaondoka, inakwenda kufanya kazi. Unaokoa muda na mtumiaji wa gari anakuwa na muda wa kuitumia gari katika mambo mengine, kuliko unaleta gari leo ifanyike quotation leo, zitafute spare si kesho, kesho kutwa gari itoke kwa sababu ya oil tu peke yake. Hapana, tunaongeza sasa hiyo ufanisi wa karakana. Lakini pia tumenunua vitendea kazi vya shilingi milioni 260 kwa gharama ya milioni 260 kwa karakana zifuatazo 12: Katavi, Geita, Songwe, Pwani, Dodoma, Shinyanga, Mwanza, Rukwa, Morogoro, Kahama, Ifakara, Singida na Lindi. Ukienda hapa tumeshafika tayari. Vingine vinasambazwa vinakuwa na Kahama kama nilivyosema huko. Lakini lengo hili ni kwamba unaweza kuwa fundi mzuri sana, lakini kama huna vitendea kazi utafanyaje kazi? Hili linaondoka kabisa la vitendea kazi sasa kwa TEMESA sasa linaondoka. Vifaa hivi ninavyovitaja hivi ni vya kisasa. Vifaa hivi ndivyo utakavyovikuta Toyota, ndivyo utakavyovikuta Nduvini. Kwa hiyo hapata kuwa na swala kwamba TEMESA hatuna vifaa, hapana. Vifaa hivi ni pamoja na ile electronic wheel balancing machine. Ukifunga matairi mapya ni lazima gari ipimwe matairi ili kwamba yasiishe. Mashine tunazo, wanafunga hata hapa zinafungwa Dodoma sasa hivi na huko kwingine kote. Lakini lingine, na pesa nizo nimepewa za kununua tunazo pia, serikali imetoa. Pamoja na kwamba kuna pesa za own source, lakini nimepewa pesa kwa ajili ya kutendea kazi kununua kama milioni 400 na kitu na 405 nafikiri. Naona. Kwa hiyo nashukuru sana serikali imeona kwamba unaweza ukawa unalaumu wakala haufanyi kazi, kumbe hawana uwezo wa kifedha. Lakini sasa hatuna sababu ya kulaumiwa tena. Lingine ni ukarabati wa karakana zenyewe. Sasa serikali ilikuwa na karakana kama hizi, lakini nyingi zilirithiwa toka ukoloni, na TEMESA ilipozichukua hizi karakana Ilizichukua na uchakavu wake vile vile. Serikali imeamua sasa kutoa fedha, tumepewa fedha pia milioni 640 na 640 kwa ajili ya kukarabati karakana. Na sio hivyo tu, na kujenga karakana mpya ambazo hazina karakana. Simiyu si mkoa mpya jamani, haukuwa na karakana, tumepanga kwenye nyumba ya mtu binafsi. Nimepewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga karakana mpya mkoa wa Simiyu. Sasa unaona serikali ya awamu ya tano ambayo ina umuhimu na TEMESA. Na sambamba na hilo, mnakumbuka mwezi wa 9, wa 9 wa 10, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Isaac Kamwelwe alitangaza kwamba magari yote ya serikali sasa yasitengenezwe na gereji binafsi, yatatengenezwa na TEMESA. Tumejipanga, tumejiweka na action plan yetu, lakini haya mambo yanakwenda pamoja. Ukitaka kufanikiwa yabebe pamoja. Karabati, weka vitendea kazi, lakini pia na watumishi kuwabadilisha ile hali ya zamani. Mwanza, Singida tumekarabati hizo wilaya mpya kama Ifakara tunakarabati, Kahama inakarabatiwa. Wale mnaotoka Dar es Salaam, Vingunguti ile karakana haipo, tumevunja yote, tunajenga kwa milioni 269, milioni 269 karakana yote. Na baada ya kuvunja tu, wateja wameanza kusema sasa TEMESA tutakuja kutengeneza magari yenu. Haiwezekani kuja kutengeneza magari kwenye karakana imejaa maji, manini, nini, unaona uchafu uchafu ule. Kwa hiyo sasa hivi nayo inakarabatiwa hiyo ya karakana yote. Lakini pia katika hizi pesa tutakarabati Mbeya. Wanaotoka Mbeya, karakana ya Mbeya itakarabatiwa na ya Mwanza nayo itakarabatiwa. Kwa hiyo juhudi hizi za TEMESA zinaungwa mkono na serikali ya awamu ya tano kwa kutoa fedha.
Tunatekeleza 2019.